فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Nauliza muulizaji kwamba tumesikia kwamba pepo ziko chini ya nyayo za akina mama, na binti anapoolewa tunaambiwa pia kwamba pepo ya mke iko chini ya unyayo wa mumewe. Sasa huyu mtoto wa kike kwa maana hiyo atakuwa na pepo sehemu mbili, yani pepo ya kwa mama yake na pepo kwa mumewe, au inakuwa ile pepo inahama tena kwa mama, inakuwa haipo, inabakia kwa mume tu kwa kuwa ameolewa. Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. Jaa fi lhadithi qawlu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, aljannatu tahta aqdami lummahat. Imekuja katika baadhi ya hadithi kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema pepo ziko chini ya nyayo za akina mama. Lakini hadithi hii taban maulama baadhi yao wameidhoofisha katika namna ya isnadi yake, ijapokuwa katika maana sahihi ya matni, maelezo ya hadithi ni kwamba inahimizwa kuwa na utiifu kwa mama zetu, na hadithi kwa maana hiyo inathibiti, isipokuwa tu kuna baadhi ya mapokezi mengine yamekuja ndani yake ziada au maelezo ya ziada kwamba aljannatu tahta aqdami lummahati in shi'na adkhalnahu wa in shi'na akhrajnahu, kwamba pepo ziko chini ya nyayo za kina mama, wakitaka hao kina mama wanamtoa mtu peponi na wakitaka namuingiza wao peponi. Hiyo haikuthibiti. Mamlaka ya kuingia peponi mtu hayako chini ya mzazi, hayo yako chini ya Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, na anaingizwa peponi na Mwenyezi Mungu pia, hakuna wa kumtoa. Hata mzazi hawezi kumtoa mwanaye katika pepo baada ya kuingizwa katika pepo hizo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ujumla wa maana ya hadithi katika hiyo pepo ziko chini ya nyayo za mama zetu, hiyo ni himizo ndani yake, himizo katika kuwatii wazazi wawili, lianna haqqa al-abawaini aujabu alhuquqi ba'da haqqi Allahi azza wa jal, kwa sababu haki za wazazi wawili ni katika miongoni mwa haki za lazima sana baada ya haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Qur'ani ikasema kwamba wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana, wabuduni Mwenyezi Mungu msimshirikishe na chochote, na wazazi wawili muwafanyie ihsani, na hasa mama mzazi amechukua ujauzito katika udhaifu juu ya udhaifu, mashaka juu ya mashaka, na taabu juu ya taabu, wahnan ala wahn. Ndio maana haki ya mama ikaongezwa zaidi kutajwa katika hadithi kulikoni baba, lakini wote wawili wana haki taban. Lakini juu ya hayo yote, mtoto wa kike ikiwa ataolewa au hakuolewa, ni lazima awe ana utiifu kwa wazazi wake wote wawili, kwa kuwa hiyo ni katika miongoni mwa haki za wajibu kwake yeye, na haina maana kwamba akihamia katika kuolewa kwa mumewe basi haki ya mama inakuwa haipo tena. La, haki ya mama pia ipo, isipokuwa katika mipaka maalumu ambayo inakuwa ni ya kisheria, kwa kuwa jambo la wajibu sasa unahamia zaidi kwa upande wa mume, kwa kuwa kuna haki za mume, lakini pia kuna haki za mama katika upande mwingine vile vile, katika baadhi ya mambo na kwa utaratibu ambao Uislamu umeweka bila kupunja chochote katika haki za pande mbili hizo. Na ama kwamba pepo za wake ziko chini ya ume zao, hapana, hakuna hadithi iliyokuwa imethibiti ya kwamba pepo iko chini ya mume, hapana. Lakini tu katika maana zimekuja hadithi kwamba mwanamke yeyote atakayemtii mume wake, akaswali sala tano, akafunga Ramadhani yake na mengineyo katika mambo ya khairati mbalimbali akafanya, basi ataingizwa peponi katika mlango wowote au utakao. Katika hadithi hiyo pia imetajwa wa ata'at zawjaha ay ba'laha, na akamtii mumewe. Kwa hivyo hakuna hadithi kwamba pepo iko chini ya mume, hapana. Lakini pia maana kwa pepo iko chini ya unyayo si kwa maana kwamba pepo ndio iko chini ya mguu wa mama au mguu wa mume, hapana. Kwa maana iko katika kutokana na kufanya utiifu wa ule wajibu Unamkabili yule mwanamke mwenyewe, ikiwa ni mwanamke au ni mtoto wa kiume, kwamba pepo ziko chini ya utiifu, na katika utiifu huo umtii Mwenyezi Mungu na mtii mtume wake na uwatii wazazi wawili na watii wenye kuwa na mamlaka juu yako. Hiyo ndio maana ya hadithi, na si maana kwamba pepo ndio iko chini ya mguu, kwa maana ukinyanyua mguu wa mama unaona pepo iko pale chini. Hapana, hiyo si makusudio, bali hilo ni fumbo linakusudiwa hapo, ule utiifu wa hao wazazi wenyewe kwa kuwafanyia yalikuwa ni ya wajibu sisi kuwatekelezea wao, ni sababu ya kupata pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala alam. Wallahu ta'ala.